Mtazamaji, shukran kwa kuungana nami tena kwenye sehemu hii ya jarida kwa mazungumzo. Kama nilivyokuarifu awali, tutakuwa tunaangazia swala tata la masuala ya ufadhili ama fedha za ufadhili wa masomo katika shule za umma kutoka kwa serikali, kwa lugha ya Kimombo wakiita mgao huo capitation. Kumekuwa na ucheleweshwaji wa fedha hizi kwa shule zikiwa za umma na vile vile za sekondari na za msingi, na hili limekuwa likiathiri utendakazi wa shule hizi na pia kuathiri kwa jumla kiwango cha elimu, kwa sababu kumekuwa na baadhi ya masuala ambayo yameathiri kuwepo kwa wanafunzi shuleni kikamilifu kwa sababu ya kutokuwepo kwa zile rasilimali muhimu ikiwemo chakula na masuala mengine ambayo yanahusiana na uendeshaji wa shule za umma. Wakuu wa shule wamekuwa na wakati mgumu vile vile, wengine wao wakifikishwa mahakamani kuhusiana na madeni yaliyopo ya wafanyabiashara ambao walipewa zile zabuni za kuweza kusambaza vyakula shuleni na vitu vingine muhimu vinavyohitajika kwa utendakazi wa shule hizo mbalimbali za umma. Ndio masuala ambayo tutakuwa tunayajadili hapa studioni leo, nikimhusisha Daktari Paul Wanjohi ambaye ni mtaalamu wa masuala ya elimu na vile vile ni mweka hazina katika muungano wa shule za APBET ambazo ni shule zinazotoka katika maeneo ya mabanda. Karibu sana na asante kwa kuja. Na pia nitakuwa namhusisha Alex Musomba ambaye pia ni mtaalamu wa masuala ya elimu na pia ni msimamizi wa chuo cha Arizona International College. Karibu sana kwa kuja na kwa muda wako.
Asante.
Naam, tukianza moja kwa moja kuangalia swala la kuwepo kwa deni kubwa. Nafikiri ni deni ambalo limekuwa likirundikana miaka nenda miaka rudi, sio la mwaka huu peke yake, na ni tatizo ambalo shule nyingi za umma zimeonekana kukabiliana nalo kila wakati. Serikali inafaa kutuma fedha za ufadhili wa masomo wakati gani? Wakati shule zinapofunguliwa, mwaka unapoanza, ama kila muhula unapoanza, ama ni wakati gani hususan ambapo fedha hizi zinafaa kutumwa na ni kwa nini hazifiki kwa wakati?
Asante sana Bi Mwasiwa. Na kwanza nichukue hii fursa kusalimu wote ambao wanatutazama. Nimeona wengi wakisema ya kwamba wanagojea hiki kipindi kwa sababu kinagusia pahali ambapo panahusu watu wengi. Na kwa hivyo tuseme matayarisho ya shule hutendeka nyakati za likizo. Ili kuwe jambo hili litatendeka katika wakati wa muhula na lile litatendeka lingine pengine litapelekwa muhula mwingine. Na kwa hivyo tunaposema pesa ziletwe wakati wa likizo, ule ndio muda wa mwafaka kabisa ili walimu wakuu waweze kujitayarisha kununua na kulipia madeni mengine. Lakini sasa ikifika tamu au muhula umefunguliwa na pesa hasiko, basi wanafunzi hata wanapoingia kule shuleni pesa chache ambazo wao hutoa haitoshi kugharamia yale mambo yanayohitajika.
Alex, kumekuwa na mabadiliko ya utumaji wa fedha hizi, kukiwa sasa kuna kile kiwango cha robo mwaka, wanatuma kila kwenye robo ya mwaka ili kuweza kuhakikisha kwamba fedha hizo zinafika shuleni, lakini bado lalama zimekuwepo nafikiri hadi kufikia sasa kwenye shule. Unahisi ni yapi ambayo yanachangia kutokuwepo kwa mpangilio mahususi unaohitajika wa kupeleka fedha hizi shuleni kwa wakati?
Kwanza kitu cha kwanza niseme kwamba serikali inafaa kujua kwamba kuna janga ambalo linakuja kukumba shule zetu. Kwa sababu wakati ambapo serikali imesema itatuma pesa kwa wakati ambao unafaa na inakosa kutuma hizo pesa, mwalimu mkuu ambaye ako na jukumu la kuhakikisha kwamba shule inaendelea na inasonga na shule wanafunzi wanasoma, walimu wako sawa, unapata akona mzongo mwingi sana wa mawazo. Na ndio maana wakati huu tunapozungumzia, ni umeuliza swali nzuri, ni wakati upi ambapo serikali inafaa kuachilia hizi pesa? Ukiangalia ni kwamba siku kadhaa zimepita, tunaelekea mwisho wa muhula. Na ndio serikali nimeona wamejikakamua kidogo, wakatuma pesa ambazo zimefika shule zikiwa zimechelewa sana. Sasa unapata unajiuliza, huyo mwalimu mkuu ambaye ako na kazi ya kuendeleza shule amekuwa akifanya nini kwa wakati wote? Na ukapata sasa katika hizi shule kuna kazi mingi ya utapata walimu wanashindwa kuendeleza shule, serikali ikiangalia. Na mimi nilikuwa naomba hata bunge liingilie kati hili jambo la ufadhili wa shule. Kwa sababu vile ambavyo tunaendelea itakuja kukua janga, upate shule sasa zimesimamishwa hata kuendelewa.
Alex ametaja suala la bunge. Bunge lilipitisha mgao wa fedha ambao unafaa kutumwa kwa shule na kuweza kufadhili masomo. Lakini bunge linapoidhinisha na fedha bado hazifiki, inamaanisha hazikuwa zimetengwa wakati wa kuidhinishwa ama zilitengwa lakini zikatumika labda kwa sababu tofauti.
Asante sana Bi Mwasiwa, na niseme ni shukran kwa sababu amegusia jambo ambalo ni kwa uhakika linaendelea. Na tuchukue mfano ambao mtazamaji anaweza akalielewa vyema. Ni kama vile katika jamii unaona, tuseme pengine ni baba ndiye mkuu wa boma, anapoachia mama pesa anamwambia hizi ni za kununulia sukuma, hizi ni za kununulia kile na kadhalika. Unapata mama anaweza akawa na mambo mengine, pengine ye afahamu kuna kitu ambacho hakikuwa kimelipiwa, anang'oa kidogo. Kuna lingine ambalo lilikuwa ligharamike, anang'oa kidogo. Sasa hata anapoenda kulipia sukuma na maziwa, ananunua maziwa kiwango cha chini. Kwa hivyo mimi naona ni kama yale ambayo yanaendelea kwa serikali, kwa sababu kuko na uhaba wa pesa katika nchi yote. Na kile mimi ningetaka kuomba Bi Mwasiwa ni serikali itilie maanani mambo ya elimu watoto wetu, kwa sababu kila mara tukifungua shule tunapaswa kufunga jela. Kila mara tukifungua shule tunapaswa kujua tumefungua kiwanda ya kutengeneza kitu kizuri, kwa sababu tukicheza na mambo ya elimu tunacheza na mambo ya ulinzi wa nchi yetu, tunacheza na uchumi wa nchi yetu, na hatimaye pale kama vile mwenzangu amesema kutakuwa na janga ambalo hatutaliweza kama nchi. Kwa hivyo kama pengine kuna ile tunasema ule mgao wa fedha za serikali, badala ya kuweka pesa kidogo, na tunaona hiyo pesa haitoshi, na ndio unaona serikali mara kwa mara ni kama inatoa sakas kidogo hapa na pale kwa ajili ya vile mambo yalivyo. Tuweke mgao mzuri ambao utaweza kugharamikia maslahi ya shule zetu. Yes.
Alex, swala hilo unalichukuliaje? Kwa sababu sasa hivi shule nyingi zipo kwenye madeni kuhusiana na swala la kwamba wapo nyuma katika kulipa wale wafanyabiashara ambao wanawaletea bidhaa mbalimbali muhimu katika shule. Bunge linapoidhinisha mgao huu, tunatarajia kwamba moja kwa moja fedha zile zimetengwa na zitakuwa zinafikia shule kwa wakati unaohitajika, lakini sivyo inavyoonekana. Hili linakuwa linaletwa na sababu ipi?
Naweza sema ni, wacha niseme utaratibu ambao unafaa kuangaliwa, tuone ni hizo pesa kitambo bunge linapoidhinisha na serikali ni utaratibu gani ambao inatumia ili upate shule zinapata hizo pesa, ili upate kama kuna mahali ambapo kuna ulegevu, bunge lirudi, kwa sababu ndilo limetenga hizi pesa, lirudi likae chini, wazungumzie ni utaratibu gani ambao unafuatwa, kwa sababu unaweza pata ni mtu ambaye yuko kwenye ofisi ambaye anahitajika sign yake aweke ili pesa ziende kwa account fulani, lakini utaratibu unapata ni mrefu.
Na swala la madeni ambalo limeweka baadhi ya wakuu wa shule katika hatari kufikishwa mahakamani. Wale wanaowafikisha mahakamani wanataka kulipwa hela yao kwa sababu wameshafanya ile huduma ambayo walihitaji kufanya, wanadilia haki yao. Vile vile sio makosa ya wale wakuu wa shule kwa sababu nao wanasubiri fedha ambazo hazijawafikia kutoka kwa serikali. Hili linaathiri kwa kiasi gani kiwango cha elimu ambayo inamfikia mwanafunzi moja kwa moja?
Asante sana Mwasiwa, na niseme ya kwamba dawa ya deni ni kuilipa tu. Na isipolipwa, unajua wale ambao walipata sabuni na wakasupply, all the contractors, sasa ni lazima haki yao idimishwe. Na kwa sababu sasa hapa shule haina uwezo, mwalimu anapopelekwa mahakamani kwanza ina dent ile tunasemaje confidence ya wanafunzi kwa mwalimu. Na inapoendelea vile unapata ya kwamba hata utovu wa nidhamu unaingia, kwa sababu wanaona hata mwalimu wetu amekuwa vulnerable. La pili ni tuone ya kwamba tunapokosa kulipa yale madeni wakati unaofaa, kuna wakati sasa mwalimu mkuu atasema badala ya kununua boga za wanafunzi ili wakule chakula kizuri, basi nitanunua kitu ambacho bei yake ni ya chini, sababu yule aliyekuwa akituletea cabbages ambazo zilikuwa zinatusaidia hawezi akaleta sasa. Kwa hivyo tutafanyaje? Tutaenda marikiti tukanunue sukuma wiki kwa bei rahisi. Tukinunua sukuma wiki, kuna wanafunzi ambao pengine hawatafurahia, watapata madhara kadhaa hapa na pale. Tena kuna pia vifaa vya shule kama maabara ambazo zinahitajika. Kama sasa mwalimu hana pesa na yule aliyekuwa na supply amekuwa mbaya, amewapeleka mahakamani, mwalimu mikono yake itabaki hivi.
Ikimaanisha nje kile ambacho wanafunzi wangenufaika nacho sasa hakitakuwa, na hatimaye sasa itakuwaje? Itakuwa kwamba level ya achievement ya mwanafunzi inapungua, na mwisho mwisho kile ambacho mwanafunzi angekuwa akipate hatakipata kamwe.
Alex, maoni yako ni yapi? Mwalimu mkuu ama msimamizi wa shule anapokuwa kwenye nafasi kama hiyo, inaendaje kuathiri mpaka kiwango cha elimu ambacho anapokea mwanafunzi?
Kuna wakati hapo nyuma ulikuwa unasikia kwamba watu wengi walikuwa wanaogopa kufanya kazi sana na county governments. Wakati kulikuwa na janga la pesa za county kupata zinachelewa sana. Kwa hivyo wale ambao ni suppliers, mtu anakuja ana supply vitu, anafanya kazi kwa county, lakini anakaa karibu miaka kadhaa akiwa hajalipwa. Sasa hili ni jambo ambalo sasa limekumba shule zetu. Unapata mtu labda ni supplier kwa shule fulani, anahitajika kusupply kitu, vitu kadhaa, lakini hata yeye mwenyewe kwa sababu pia ya uchumi ame supply, anaambiwa tena alete na hajalipwa. Kwa hivyo unapata hili ni jambo ambalo kusema kweli lisipoangaliwa utakuja kupata shule zetu wanafunzi wataanza kutoroka wakielekea kutoka shule za umma wakielekea shule za kibinafsi, kwa sababu hakuna mtu ambaye ataangalia shule ambayo anampeleka mtoto wake, shule ambayo ina struggle hata kununulia walimu chai, alafu huyo mwalimu anaexpectiwa akienda kwa darasa asomeshe mwanafunzi. Kwa hivyo ni jambo ambalo linafaa kuangaliwa kiundani, si jambo naona wakati naona wanasiasa wakikuwa kwenye mikutano wanalizungumzia, lakini hawaichukulii kama jambo muhimu na waone ni kama ni jambo ambalo linaweza kutuletea shida kama nchi.
Nafikiri pia ile imani tu ya wale wafanyabiashara na shule inashuka, na hilo ni swala ambalo linaweza hata kuathiri uhusiano wao wa siku za usoni ambao wanauhitaji katika kuweza kuendeleza shughuli za shule. Swala lingine ambalo linakuwepo ni wale walimu ambao wanalipwa na zile bodi za shule. Iwapo hakuna fedha wanakosa kulipwa na wanahitaji kuziba yale mapengo ambayo yapo katika shule ambazo ni za umma. Hili linaweka katika nafasi gani? Kwa sababu mwalimu anapokuwa anakuja kazini na fedha ambazo zinafaa kuwa kiwango fulani kinachukuliwa na kumlipa yeye kwa zile huduma anazopeana hazipo. Haya ni yapi ambayo yanatarajiwa katika wakati huu?
Hili ni swala muhimu zaidi kwa sababu shule sio manyumba. Shule ni walimu ambao wako pale. Unajua hata tukienda katika sehemu zingine za nchi yetu unapata kuna wanafunzi kusomea chini ya miti, pakiwa na mwalimu basi masomo huendelea. Na kwa hivyo sasa board ya shule kama imepata fursa ya kupata mwalimu ili aingie katika pengo ambalo pengine lilipatikana kwa sababu serikali haikuweza kuleta mwalimu, basi wanatatua mema au mengi. Lakini sasa kama pesa hazitoshi, wale walimu wameajiriwa, kuna hatari mbili. Moja, walimu watalegeza bidii zao, hawatatia ile bidii ambao walikuwa nayo, kwa sababu kwa kimombo tunasema hawana inspiration na motivation. Na utamu wa kazi, watu wengi husema utamu wa kazi ni pesa. Kwa hivyo mwalimu kama pengine mwisho wa mwezi umefika na ako na majukumu yake na hana mambo ya kuyalipia, basi utapata hata katika familia mwalimu anaanza kuwa na shida kutoka kwa boma, wanafunzi wake hawana pesa ya kulipa karo. Kama pengine ni man na ako na mke, mke anashangaa mbona my husband haleti pesa za kusaidia nyumbani. Unaanza kuona kuna shida, na shida ikianza nyumbani kufika pale hata watoto wanaanza kuumia, kwa sababu mwalimu ambaye ako stressed hataweza kuperform na tena ata stress wanafunzi. Hilo ni la kwanza. La pili, walimu wao wao tu watafanya kama wale ambao ni suppliers. Wengine utasikia wamekasirika, kama hujalipwa miaka 10, si utaenda kutafuta haki yako mahakamani? Sijalipwa. Na kama sasa mwalimu amempeleka board kwa mahakama, unapata ya kwamba itakuwa na adhari kubwa, kwa sababu walimu wanafunzi watajua hata walimu wetu hawana imani na hii shule. Watapoteza imani kwa masomo na mambo mengi.
Alex, maoni yako ni yapi kuhusiana na
Maoni yangu kuhusiana na hilo ni kwamba sana sana wale walimu ambao wanalipwa vile ambavyo umesema na bodi ya shule wanategemea wengine wanalipwa na wazazi. Na kuna wakati ambapo serikali ilisema sasa imetoa pesa, hakuna mwanafunzi ambaye anafaa kuonekana akienda nyumbani. Wakati hizi pesa zinakuja zinachelewa tena, Wazazi wengi wamepewa fee structure na mwalimu mkuu wanapoingia. Na wanapopewa hiyo fee structure, already huyo mwalimu mkuu amefactor zile pesa ambazo anatarajia kwa serikali. Kwa hivyo sasa mzazi atalipa school fees ya zile pesa ambazo anafaa kulipa akijua serikali nayo kuna ile top up inatoa serikali, shule iendelee na mbele. Kwa hivyo wakati ambapo serikali haijatoa hizo pesa kwa wakati ufaao ama kwa kiwango ambacho kinafaa, utapata kuna shida. Na ningeomba waziri wa elimu, kwa sababu ninajua kwamba anatazama, aangalie vile vipengee ambavyo viko na vimewekwa na bunge kuhusu mambo ya ugavi. Na kama ana pesa za kutosha, mimi naomba arudi bunge aulizie aongezewe pesa, kwa sababu hata hizi pesa zenyewe tunapozungumzia hazitoshi. Na ukiangalia huu muhula ambao ulianza Januari, wanafunzi kulikuwa na ongezeko la wanafunzi wengi katika shule. Kwa hivyo ukapata hata bunge bado halijakaa chini liongeze hizi pesa. Na utapata tunapokaa tunyamaze tuseme mambo yako sawa yakiwa hayako sawa, itakuwa ni shida.
Amezungumzia swala la ongezeko la wanafunzi na kiwango cha ugavi wa fedha zenyewe. Wanafunzi wanafaa kupokea kila mwanafunzi nafikiri 11,000, lakini idadi hiyo imepungua hadi 3. Ni nafikiri pengo kubwa sana kutoka 11 hadi 3, na hili pia moja kwa moja linakuonyesha kwamba masuala mengi muhimu pale shuleni yatakuwa yanaenda tofauti na vile yanavyofaa kwenda. Hili linaleta mtazamo gani iwapo hata zile fedha ambazo kile kiwango ambacho kilikuwa kimeahidiwa bado hakifikiwi, kinakuwa ni chini tena zaidi, hata nafikiri robo hata si nusu ya ile ambayo ilikuwa imeahidiwa?
Asante sana, na niseme ya kwamba tukirudi nyuma na tukumbuke wakati wa hayati Mzee Kibaki alipoleta elimu yenye capitation katika shule zetu, kulikuwa na wazazi wengi ambao walitoka katika shule za kibinafsi wakaenenda katika shule za umma. Na ndugu yangu amegusia jambo la umuhimu zaidi ya kwamba haya mambo yakizidi kuwa vile, basi jukumu moja la serikali ambalo ni kutoa elimu ya bure, tuseme ni ya bure kwa kila mwanafunzi, itakuwa ya kwamba haijatekeleka.
Ya bure.
Hawa wanafunzi sasa, kwa sababu mzazi anajua kwamba kesho ya mtoto wake inaambatana na elimu, hakuna shamba za kumpea baadaye, hakuna mifugo na kadhalika kama kule awali.
Nielewe.
Kwa hivyo sasa wazazi hawa watawaleta watoto wao katika shule za private, shule za kibinafsi. Lakini sasa tukiangalia wakati shule haipati fedha za kutosha, mwanafunzi pengine alitarajia apate 12,000 na anapata 3,000. Unapata hata yale matumizi hayatakuwa yakiwezekana, kwa sababu hata hali ya uchumi, tunasema devaluation of the shilling imeenda juu zaidi. Juzi nikasikia mmoja wa senior officers wa government katika Ministry of Education akasema hata sio hivyo, na aliongea kwa kamati ya elimu ya education, akasema sasa vile tulivyo, hata hizi pesa tutapunguza kutoka 22,000 mpaka 17,000, na tuone sasa kama imefika pale, inamaanisha zile ambazo mwanafunzi alikuwa akipata kwa uchache ati ngiri tatu, 3,000, zinaweza zikapungua ziende mpaka ngiri 2, na itakuwa ni athari kubwa sana katika nchi yetu. Kwa hivyo ombi langu na lile ningesema serikali isikize, waziri wetu Dr. Machogu asikize, pesa ambazo zinapewa mashule ni vyema zilindwe na hata siongezwe, ili tuweze kutatua mambo mengi ambayo yanaweza tukumba leo au siku za usoni. Na tuseme kwa ukweli, kabla ya free education iletwe, kulikuwa na mambo mengi sana, nikumbushe watazamaji. Kulikuwa na mambo ya vikundi haramu, sitaki kutaja majina, kwa sababu watoto wengi walikuwa out of school, na wakiwa out of school wakaingia kwa drugs, wakaingia kwa mambo mengi. Sasa wakati hayati Kibaki alisema kuna free education, wakaingia kwa shule, na hapa ndipo shule za APBET zikaanza kupata mizizi. Kwa hivyo, kwa sababu pia zilikuwa na nafasi ya kupata wale wanafunzi ambao walikuwa vulnerable. Sasa ikifika kiwango ya kwamba wanafunzi walio katika shule za umma watatoka wakienda katika shule za private, na wengine wakirudi mitaani, kutakuwa na shida kubwa. Na ujue jukumu lile ambalo la muhimu zaidi ni sisi wote kuangalia Kesho ya nchi yetu na kesho ya wanafunzi wetu.
Asante. Alex, unapoona idadi ya inafaa mgao unaofaa kupewa kila mwanafunzi katika ufadhili huu inashuka kwa kiwango kikubwa, inasemaje kuhusiana na uwezo wa serikali kumudu kuweza kupeana huduma muhimu kama ya elimu, kwa sababu sekta ya elimu ni muhimu mno katika uchumi wa taifa na pia ukuaji wa taifa kwa jumla?
Wakati ambapo tunaona pesa zimepunguzwa na tunapoona ya kwamba shule zetu ziko na matatizo ya kufadhili mipango ile ambayo inaendelea hapo, ni jambo ambalo ni la kusikitisha kwa sababu mambo ya elimu vile ambavyo umesema ni jambo la kuchukulia na uzito sana.
Na uzito.
Na tunapozungumza kwa sasa, mimi naona ni vizuri sasa waziri wa elimu pamoja na bunge na pia serikali yote iingilie kati ili swala upate ni vizuri tujue, waziri aelezee vizuri ni pesa ngapi ambazo zinahitajika, kwa sababu saa hizi hazitoshi na kila mmoja anajua hizi zile pesa ambazo zinatumiwa shule hazitoshi. Na tunapozungumzia kuhusu masomo ya watoto wetu ni jambo ambalo hakuna mtu ambaye anafaa kulipuuza. Kwa hivyo tunapozungumzia kuhusu masuala mengine muhimu ya taifa, mambo ya masomo yanafaa kuwa yamewekwa kipaumbele, na ndio maana naomba serikali ijaribu kabisa iingilie kati ili jambo.
Umezungumzia swala la elimu kuwa bure ambalo ni swala ambalo wengi walilisherehekea na ukaeleza madhara ambayo yalikuwepo kabla ya kuwepo kwa elimu ambayo ni ya bure. Lakini katika kasi tunayokwenda katika swala la ufadhili wa fedha hizi ambazo zinafaa kuifanya elimu yenyewe iwe bure, changamoto zinapoendelea kuwepo, hili swala la kuwepo kwa karo na hata kuongezwa kwa karo litakuwa linaweza kudhibitiwa mno, kwa sababu serikali inaposema shule zisiongeze kiwango cha karo, lakini bado hazipeani zile fedha ambazo zinahitajika kwa utendakazi wa shule. Walimu wakuu wa shule wanabaki na hatua ipi nyingine mbali na kuongeza vile karo za shule?
Asante sana, na niseme ya kwamba sababu najua hata naona kwa simu yangu ya rununu walimu wengi wametegea hiki kipindi. Na kama vile umesema, wakati fedha ambazo zinapelekwa kwa wanafunzi shuleni zimepunguzwa na walimu pia wameambiwa hakuna kuongezea karo hata kidogo, basi mikono ya mwalimu huwa imefungwa. Lakini wako na fursa nzuri kwa sababu walimu ndio managers wa shule, na kwa sababu wao ndio secretaries, kama ni principal ndio secretary wa BOM, wakiweza kuwa na kitu ambacho tunaita parental empowerment and engagement, yani kule kufahamisha wazazi majukumu yao, watajua kwamba wakati fedha hazitoshi na wao hawajumuiki, atakayeathirika sio mwalimu, sio serikali, ni watoto wao. Na kwa sababu pengine matokeo yatakuja kudhihirika baadaye, ni vema sasa walimu waongee na wazazi wao, hata kama kuna policy msiongeze. Tuseme kama hapa kwa mfano twaona kama ile ni dirisha mzuri, na by the way hii studio ni maridadi sana. Ni maridadi.
Asante.
Lakini sasa unaona kuna mlango mmoja ambao sisi huingilia.
Asante.
Kukiwa na jambo baya ambalo halitatendeka likitokea, pengine naona wale walio katika cameras pengine watafuata ule mlango sababu ndio wako karibu. Wengine utaona kuna yule kama Alex pengine anaweza penya pale akienda. Kwa hivyo shida ikitokezea, ni jukumu la yule ambaye ako kinani atafute ni jinsi ipi inaweza tumika ili aweze kuwa na solution.
Karibu.
Na kwa hivyo walimu wakiweza kukaa na wazazi wao, hasa wawaweke katika vidato form 1, kuna parents representatives wameona, na kila mtu, kwa sababu serikali imefanya vema, hakuna kitu serikali inafanya katika kufisha. Wakasema pesa zimepungua na msiitishe wazazi pesa nyingine. Ni kama kuambia ongeni na wazazi wenu kwa sababu mmeona hakuna pesa. Sasa kama ni kidato cha kwanza, mnaketi mnaongea, mnajiuliza tutafanya lipi. Kidato cha pili na kadhalika, inaenda hivyo. Na ikifanyika vyema, wazazi wakifahamishwa, mimi ninajua kwamba hakuna mzazi atakayelalamika. Na kama kuna mmoja au wawili ambao watalalamika, sababu walimu watakuwa wameandika minutes, hii ilipitishwa na ikawa ni hivyo. Hata sasa mzazi akipeleka mwalimu mahakamani, mwalimu atasema ni wazazi walifurahia hivi. Na kwa uhakika Bi Mwasiwa, tusipofanya yale watoto wetu ndio watakuja kuumia. Serikali imefanya vyema. Nilifurahia sana Bwana Belio alipoenda akasema Hii fedha itapunguka mpaka alisema 17,000 kutoka 22. Hiyo ni kusema nimeweka wazi, hakuna kitu nimeficha. Basi nanyi hebu jipangeni mitaani. Yes.
Alex, maoni yako ni yapi?
Kuna wakati ambapo nikiwa shule na narudi nyuma kidogo, kuna mambo ya pia wazazi kutozwa pesa shuleni, ambapo shule nyingi unapata zinatoza wazazi pesa bila hata wakiogopa ogopa kwa sababu kuna ile sasa policy ambayo iko. Lakini sasa kuna kukaja jambo lingine la e-Citizen. Mimi mwenyewe nakumbuka nilikuwa shule, nilikuwa napeleka mbuzi. Sisi kwetu tunalisha mbuzi. Inahesabiwa kama karo. Wakati mwingine baba yangu anakuja anafanya kazi hapo shule, inahesabiwa karo. Wakati mwingine tunafanya kazi zingine hapo shuleni, na unapata kuna wanafunzi ambao hawajiwezi kabisa, hawana pesa na wazazi hawana pesa. So sasa hii mambo ya elimu na pesa za shule, unapata sasa wakati zilipelekwa pia kwa kulipwa kwenye mitandao, kuna watu hawajuani na mambo ya e-Citizen ni nini. Sasa mzazi pale ajui ataanza wapi. Kwa hivyo nilikuwa naomba kama inawezekana tuangalie, na pia media inafaa pia kuingilia sana hili jambo, upate linazungumziwa sana, ili nayo serikali nayo isikie, kwa sababu mzazi pale chini ako na stress, na akiwa na stress mwalimu mkuu ako na stress. Kwa hivyo huyo mtoto mwanafunzi ambaye ako shule naye pia anaumia.
Naam, asante mtazamaji, nitakuwa narejea kwenye mazungumzo haya kuendelea kuangalia swala ambalo linaonekana kuathiri moja kwa moja sekta ya elimu, na ni swala la fedha na ule mgao wa kufadhili masomo katika shule za umma kutoka kwa serikali ambao unaonekana kuchelewa na hata kutarajiwa kupungua kwenye siku za usoni kutoka kile kiwango cha elfu takriban 22 kwa mwanafunzi hadi 17. Tutakuwa tunarejea hapa ndani ya muda usiokuwa mrefu na kusihi usibanduke ulipo.